Ninayo furaha moyoni mwangu, nimemusikia Mheshimiwa Rais ameanza kukutana na wapinzani baada ya Roho Mtakatifu kusema naye, kwa sababu Mungu ana majira na nyakati zake. Watu wanasema sijui rais. Sasa Watanzania ndio mjue kwamba rais wetu Magufuli hana upendeleo, hana upendeleo, hana upendeleo, hana upendeleo, hana upendeleo. Kinachofuata sasa, kuna baadhi ya watu ambao ni wanasiasa wanabeza utaratibu wa Mheshimiwa Rais kukutana na viongozi wa vyama pinzani. Lakini pia niwaambie ndugu zangu watu wa Chadema, utaratibu wa kubeza kila jambo si jambo jema. Rais ndiyo mtawala wa nchi. Hakuna chama kikubwa Tanzania ambacho hakipaswi kumheshimu Mheshimiwa Rais. Rais ametoa nafasi ya kuonana na wapinzani na kubadilisha mawazo na wapinzani. Nini shida? Mlisema sana viongozi wa dini, tuombeeni ili Mheshimiwa Rais akubali kukaa pamoja na sisi. Sasa mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Magufuli amefungua mlango, anaonana na viongozi wa vyama vya siasa. Mnataka tuombe mpaka kitu gani? Hii ni jambo la vyombo vya siasa, vyama vya siasa nao kumsifu Mungu. Oh, yani wacheze, washangilie kwa sababu tayari Mungu amejibu maombi yetu watumishi wa Mungu, rais kukutana na viongozi wa vyama vya siasa. Watu wanambeza Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais ni mtumishi wa Mungu. Watanzania simeona rais wetu ni mtu wa demokrasia, na ndio maana yeye yuko tayari kuonana na kiongozi yeyote wa vyama vya siasa, na amefungua milango kwa sababu wakati wa Bwana umefika. Maana Mheshimiwa Rais anaongozwa na Roho wa Mungu, huwaga kurupuki. Kwa hiyo niwaambie baadhi ya vyama vya siasa mnaompinga, mnaobeza jambo hili ni shida. Nimesikia pia baadhi ya viongozi wa chama cha Chadema wanaziaki, wanadharau mpango wa Mheshimiwa Rais wa kukutana na wapinzani. Sasa sijui watu wa Chadema, baadhi yenu mlitaka rais akutane na nani? Mmeomba muone naye, nafasi amefungua. Na vyama vingine tumemwona mheshimiwa nani yule Maalim Seif, nani Maalim Seif? Sijui nani anaitwa yule Maalim hivyo hivyo, naye tayari amejitokeza. Viongozi mbalimbali wamejitokeza kuongea na Mheshimiwa Rais. Nami niwaombe viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mkubali kwenda Ikulu kuongea na Mheshimiwa Rais. Ushauri mlionao, mawazo mlionayo, mkamweleze. Lakini pia niwaonye viongozi wa dini, baadhi yao wako viongozi wa dini akina Bagonza, amen, akina Bagonza na wengineo wanaendelea kumshambulia Mheshimiwa Rais kwa njia ya mitandao ya kijamii. Wanajirekodi, wanamshambulia kwa mafumbo. Sio kwamba sisi wengine sio viongozi wa dini. Biblia inasema kwamba tuheshimu mamlaka. Sasa na sisi kwanza, mimi ni mchungaji wa taifa. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Ninawaagiza viongozi wa dini popote mlipo, adabu iwashike, mheshimu mamlaka. Kushindana na serikali na rais, mnashindana na kusudi la Mungu. Na kwa sababu hiyo ninatoa agizo. Juzi nimemwona mkuu wa upelelezi kanda maalum. Kuna baadhi ya viongozi wanazungumza mambo yasiyostahili, lakini niwaambieni ukweli, tuheshimu nchi yetu, tuheshimu viongozi wetu.
Na tusimame na Mheshimiwa Rais. Hakuna mtu wala chama cha siasa kinachoweza kumwondoa Rais Magufuli madarakani, na hakuna chama chochote au mtu yeyote anayeweza kukwamisha Mheshimiwa Rais Magufuli asiongoze nchi awamu ya pili, kwa sababu yeye ameshapata vema mbele za Mungu. Na niliwaambia hata kipindi cha nyuma kwamba Rais Magufuli hana mpinzani na 2020 anapita, lakini nikatoa kwamba angalizo, viongozi wa vyama vya siasa, nafasi ya rais isigombaniwe tena, maana Magufuli ameshapita, Mungu ameshampitisha. Tusubiri mwaka 2025 ambao sasa hapo Rais Magufuli na watu wa mataifa ya nje muendelee kuona namna gani Rais Magufuli alivyo na upendo, alipo na ushirikiano na vyama vingine vya siasa, hana ubaguzi. Ndio maana leo ametoa nafasi ya kuonana na vyombo vya siasa vingine, na kwa sababu hiyo ninampongeza Mheshimiwa Rais kwa kufungua milango hiyo ili kushirikiana, kupokea ushauri na kushauriana na viongozi wa vyama pinzani. Hiyo ndio demokrasia. Rais wetu Magufuli ni mwanadiplomasia. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa jambo hilo. Nyinyi mnaombeza Mheshimiwa Rais, pole sana. Sikiliza, mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi, Komando Mashimo. Kwa kusema hayo sina mengine. Moyoni mwangu nimebarikiwa sana, nina furaha sana, nina amani sana, maana Rais Magufuli ameendelea kuwadhibitishia Watanzania kwamba yeye anaheshimu katiba na sheria za nchi, anaheshimu maoni ya watu na ushauri wa watu, mawazo ya watu. Ndio maana kafungua milango ili wapinzani wakamwone Ikulu. Na ni kweli Mheshimiwa Rais anaendelea kuonana na viongozi wa vyama vya siasa pinzani, na ni washauri Chadema tena, msiache kwenda Ikulu kumwona Mheshimiwa Rais na mchangamkie tenda hiyo, ili yale mambo mlionao kwenye kichwa vyenu, mawazo yenu, naomba muende, ili mkitoka kule sasa mlete mrejesho. Mheshimiwa Rais mlimshauri nini, mkamwambia nini na alijibu nini?
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.